Na habari ya siku nyingine tena, msikilizaji na mtazamaji wa Baharia TV, karibu tuendelee kuzitazama zile taarifa ambazo tuko nazo katika Afrika Mashariki ya Kati, ambako tayari kila mtu ameelekeza masikio na macho yake huko. Rais wa Marekani Donald Trump ameibua mjadala mkali baada ya kutoa kauli ya kejeli na onyo kali kwa Uingereza, akipinga uamuzi wa taifa hilo kutuma meli zake mbili kubwa za kubeba ndege za kivita kuelekea Mashariki ya Kati. Hatua hiyo ya Uingereza ilionekana kama ishara ya mshikamano wa kijeshi, imepokelewa kwa maneno makali kutoka ikulu ya Washington. Katika ujumbe wake, Trump alimtaja Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer akisema msaada huo hauhitajiki tena kwa kuwa Marekani tayari imepata ushindi wa kijeshi. Kauli hiyo imeibua tafsiri kwamba Washington haitaki msaada wa kuchelewa na badala yake inataka washirika wake wawe mstari wa mbele tangu mwanzo wa operesheni. Zaidi ya hayo, Trump alionya Uingereza kwenye hifadhi ya mshirika mkuu akitumia neno "once great ally", akidokeza kuwa uhusiano wa kistratejia kati ya mataifa hayo mawili umeanza kufifia. Alisisitiza kuwa Marekani itakumbuka kitendo cha kuchelewa kwa Uingereza kutoa msaada, akionyesha kuwa hatua hiyo inaweza kuathiri ushirikiano wa baadaye. Kauli ya Trump imeibua maswali kuhusu mustakabali wa uhusiano wa kidiplomasia na kijeshi kati ya Marekani na Uingereza, mataifa ambayo kwa miongo kadhaa yamekuwa yakijivunia ushirikiano wa karibu katika vita na masuala ya usalama wa kimataifa. Wachambuzi wa siasa za kimataifa wanasema kauli hiyo inaweza kuashiria mabadiliko makubwa katika namna Marekani inavyowaona washirika wake wa jadi. Asante sana mtazamaji wa Baharia TV kwa wewe ambaye unaendelea kututazama kila dakika. Cha msingi ni kubonyeza neno subscribe, alama ya kengele, ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipandisha. Jina langu mimi ni Friday Mongomare na hii ni Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.